Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea dalili au ishara za mwanamke mwenye nyege. Kuna dalili ambazo mwanamke mwenye nyege anaweza kuzionyesha unapokuwa naye katika mahusiano, au unaweza kuwa upo naye katika mahusiano, lakini mwanamke kama ana nyege basi anaweza kuonyesha dalili au ishara za kuwa ana nyege na wewe wakati anatamani kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu nini maana ya nyege. Nyege ni ile hali ya kuwa na hamu ya kutaka kutenda kitendo cha kujamiana. Kwa hiyo mwanamke unaweza kuwa upo naye katika mahusiano, lakini akawa na hali au hamu ya kuweza kufanya kitendo cha kujamiana wewe. Yaani unakuta mwanamke unaweza kuwa hampo katika mahusiano, lakini ana hamu ya kuweza kujamiana na wewe. Kwa hiyo mwanamke kama ana hali hii, basi kuna sababu au kuna ishara ambazo mwanamke anaweza kuzionyesha, ili hali mnaweza kuwa mpo katika mahusiano ama hampo katika mahusiano, lakini kuna ishara au kuna dalili ambazo mwanamke anaweza kuzionyesha kama anatamani kufanya na wewe tendo la ndoa au kujamiana. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hizi ishara au dalili za kuwa mwanamke anatamani kufanya na wewe tendo la ndoa. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza, kukugusa katika sehemu zinazosisimua. Mwanamke yeyote unaweza kuwa upo naye katika mahusiano ama haupo naye katika mahusiano, lakini ukiona anaanza kukupapasa katika sehemu ambazo zinasisimua, mfano kifua, umeona, alafu kitovu, yani unaweza kuwa upo naye katika mahusiano ama upo naye katika mahusiano, lakini ukiona mwanamke anaanza kupapasa katika hizi sehemu, kifua, kitovu, chuchu, umeona, alafu pia shingo, na wengine huenda mbali zaidi ugusa uume. Ukiona mwanamke anakupapasa katika hizi sehemu, basi fahamu kabisa huyo mwanamke ana hisia ya kuweza kufanya tendo la ndoa au ana nyege ya kuweza kujamiana na wewe. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo ambayo mwanamke anaweza kuionyesha, ili hali anaweza kukwambia kuwa anatamani kufanya tendo la ndoa, lakini kama atakuonyesha hii ishara mojawapo ya kuweza kugusa katika sehemu zinazoamsha hisia, fahamu kabisa huyo mwanamke ana hali au ana hamu ya kuweza kushiriki katika tendo la ndoa au kujamiana na wewe. Kwa lugha fasaha, kwa lugha nyepesi, huyo mwanamke anakuwa na nyege ya kutaka kujamiana na wewe. Na pia dalili nyingine ya pili ni kwamba kualika nyumbani kwake akiwa peke yake. Kwa kawaida mwanamke ni vigumu zaidi au ni vigumu sana kumwalika mwanaume akiwa peke yake. Kwa hiyo ukiona mwanamke anakualika nyumbani akiwa peke yake, anakwambia hata ukija nyumbani mimi nitakuwa peke yangu, fahamu kabisa ni dalili au ni ishara mojawapo ya kuwa huyo mwanamke ana nyege. Kwa hiyo ukiona mwanamke anakualika nyumbani akiwa peke yake, fahamu kabisa huyo mwanamke anakuwa na nyege, anatamani kujamiana na wewe. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu, kama huyo mwanamke unampenda, basi unaenda ili uweze kumfurahisha zaidi ili uweze kushiriki naye katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa mwanamke ambaye ana nyege na wewe au ana hisia na wewe ya kutaka kujamiana, lazima tu anaweza kuonyesha hii dalili mojawapo ya kuwa anakualika nyumbani akiwa peke yake. Mwanamke kama hataki kufanya na wewe tendo la ndoa, hata kama ukimshirikisha kuja nyumbani atakuja na rafiki yake. Lakini ukiona mwanamke yeye anakuita nyumbani kwake alafu pia anakuambia yuko peke yake, fahamu kabisa ni dalili au ni ishara mojawapo kwa huyu mwanamke ana hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa au kujamiana na wewe. Pia ishara nyingine ambayo mwanamke anaweza kuionyesha kama anatamani kufanya tendo la ndoa na wewe au kujamiana na wewe ni kuvaa nguo zinazoonyesha maungo yake. Unaweza kuwa umeenda kumtembelea mwanamke au mwanamke amekuja kutembelea au mpo kazini, lakini nguo zake zinaonyesha maungo yake. Maungo yake mfano chuchu, mapaja, Na wengine huenda mbali zaidi huonyesha chupi. Umeona? Ukiona mwanamke anakuonyesha hivi vitu, fahamu kabisa huyo mwanamke ana hali ya kuwa na nyege. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye upo naye au yupo nyumbani anaanza kuonyesha chuchu, anakuonyesha mapaja, wengine huonyesha chupi kabisa, wengine hata huenda mbali huonyesha zaidi uke, Anakaa vibaya ili uweze kuona ukifahamu kabisa huyo mwanamke ana nyege au ana hali ya kutaka kujamiana na wewe. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili, kama unampenda basi unaweza kumsaidia pia uweze kumuondoa nyege zake. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo pia ambayo inaonyesha huyo mwanamke ana hali ya kutaka kujamiana na wewe. Na pia ishara nyingine au dalili nyingine ya mwanamke kuwa na nyege ni kuzungumza mada za kujamiana. Hapa wengi wao ni wanawake wachache ambao wanapenda sana kuzungumza hii mada, lakini kama mwanamke ameshakuzoea mara nyingi ni rahisi zaidi kuongea hii mada ya kujamiana kila wakati. Kama mwanamke ana hali ya kutaka kufanya na wewe tendo la ndoa, mara nyingi utakuta stori zake nyingi ni kuzungumzia mada za kujamiana. Kwa hiyo hii pia ni ishara mojawapo ya kuwa mwanamke ana nyege au anatamani kufanya na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo unapoziona hizi dalili nne hizi, unapomwona mwanamke ana dalili hizi nne, basi fahamu kabisa huyo mwanamke anataka kujamiana na wewe. Kwa hiyo kama unamwamini, basi ni vizuri zaidi kumsaidia ili uweze kumuondoa nyege huyo mwanamke. Haijalishi mwanamke anaweza mnaweza kuwa mpo katika mahusiano ama msio katika mahusiano, lakini ukakuta mwanamke hana hamu ya kuweza kujamiana na wewe. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea au dalili ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kuwa na hali ya kutaka kujamiana na wewe. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali bofya alama nyekundu andikwa subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali au waweze kufahamu dalili au ishara za mwanamke mwenye nyege. Kama unahitaji ushauri au maoni, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713728736 kwa njia ya WhatsApp tu. Na pia kuna lishe ambayo unaiweza kuipata kwa mama ambaye ana tatizo la kutoka fungus ukeni. Kuna namba ambayo iko hapo chini, unaweza kuwasiliana na hiyo namba ili uweze kupata hiyo lishe ambayo itaweza kusaidia wewe kama unatoa harufu mbaya ukeni au kutoa una fungus ukeni. Kwa hiyo ukipata lishe hiyo itaweza kusaidia zaidi katika afya yako zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.